JACKSON KANGOE ni nani?
JACKSON Kangoe ni kijana wa kwanza wa mzee na mama Christopher Rioba Kangoe, ni mwana Tarime, nimezaliwa Bomani hapa, lakini nimetoka kwenye majukumu mbalimbali huko, na mara nyingi huwa tunarudi nyumbani kwa ajili ya kusaidia kwenye masuala ya maendeleo. Unajua wanasema maendeleo hayawezi kuletwa na mtu mmoja. Kwa lazima sisi ambao tunafanya shughuli mbalimbali huko, inafika kipindi tunasikia kuna uhitaji wa vitu mbalimbali, basi huwa tunakuja kwa ajili ya kuweza kuungana na wenzetu, kwa maana viongozi wetu wa Tarime, kuinua na kuleta chachu kwenye wilaya yetu ya Tarime.
Okay, neno elimu, ukisikia neno elimu lina maana gani kwako na pia lina maana gani kwenye jamii yako?
Elimu, neno elimu kwa ujumla wake ni kumuondoa mtu kutoka kwenye ujinga kumpeleka kwenye uelewa. Ndio maana ukiangalia sema kuna elimu mbalimbali, kuanzia kwenye elimu ya awali mpaka mbele huko masters, nani ya kwanza, degree ya kwanza na mengineyo. Kwa hiyo kuna nini stages ambazo zipo katika elimu, na hilo ndio dhana kubwa ya swala ya elimu.
Vijana wengi wa Kitanzania hawana ajira, especially wale ambao wamesoma kwenye elimu ya juu ya vyuo. Unadhani ni kwa nini? Kwa sababu ya mitaala yetu, namna tunavyo sera yetu ya elimu ilivyo, na au ni shida iko wapi hapo?
Sasa hapo nataka nitoe rai kidogo. Swali zuri sana. Vijana kukosa ajira si kwa sababu hawana elimu, au vijana ambao wamemaliza degree ya kwanza wana uhaba wa ajira, si kwa sababu mitaala yetu, sio kusema mitaala yetu kwamba ina shida, maana mara nyingi huwa inabadilika mara kwa mara, na huwa wanaangalia wanabadilisha kulingana na changamoto ambazo zinakuja, sababu dunia inabadilika. Lazima sisi tubadilike, maana siku hizi kuna teknolojia nyingi sana ambazo zinaondoa teknolojia ya binadamu, kwamba kufanya kazi binadamu kufanya kazi physical, rather than tunaita nini, tunaita mashine. Mashine zinaingia kuchukua nafasi ya binadamu. Kwa hiyo automatically zinapoingia mashine, hawa binadamu sasa wanapunguzwa kwa sehemu kubwa sana. Maana mashine moja inaweza kuchukua binadamu hata 1000. Kwa hiyo watu 1000 wataenda wapi? Na ile mashine moja inapoletewa na mtu mmoja tu. Sasa unajikuta kwamba tuna uhaba wa ajira kwa vijana wetu ambao wanamaliza vyuo vikuu. Lakini sio tu hapo tu. Na niseme vijana wetu ambao wanamaliza vyuo vikuu na wengineo, dhana ambayo wanayo ni napomaliza elimu yangu nikaajiriwe. Fursa za kujiajiri ziko nyingi sana, na ni bahati mbaya hatutengenezewi mazingira hayo. Na hapa ndipo mtaala wetu na feli wa elimu, kuto kuandaa vijana kwenye kujiajiri.
Ndio kuna tatizo kujiajiri.
Unaona? Sasa lakini nashukuru serikali yetu ya Tanzania tangu awali walianzishaga vyuo vya VETA. Vyuo vya VETA vilikuwa vinataka visaidie vijana waingie kwenye kujiajiri. Mechanics na mambo mengine, ufundi, seremala, vitu vingi sana. Na wanafunzi wanatoka kwenye vyuo vya VETA na vyuo vya ufundi wanafanya kazi vizuri sana. Na hata mkiangalia kwa sehemu kubwa, wewe angalia watu ambao wanatoka kwenye hivi vyuo hivi, kukosa ajira ni sehemu ndogo sana, asilimia ndogo sana kusema wanakosa ajira. Wengi ambao wanamaliza kwenye vyuo hivi vingine hivi, ndio utasikia kwamba wanalalamika kwamba hakuna ajira. Kwa sababu gani? Wakimaliza vyuo wanataka watembee na bahasha, akaajiriwe TRA, akaajiriwe bandarini, na ndivyo dhana wanajiwekea. Nikimaliza tu nataka nikakae kwenye kiti ambacho kinazunguka. Huyo kijana ni lazima atalalamika hakuna ajira Tanzania, lakini ajira zipo.
Unamshauri nini kijana kama huyo ambaye amemaliza, ana degree yake ya business management, ana degree yake maybe ya udaktari, ana degree yake ya chochote kile ambacho amesoma, lakini anataka aajiriwe? Unamshauri nini kuhusiana na kujiajiri mwenyewe?
Nitaanza na mimi mwenyewe.
Ndio.
Wakati namaliza chuo kikuu Sijawahi kufikiria kuajiriwa. Nimemaliza chuo kikuu, nikiwa chuoni nilitengeneza mimi na rafiki zangu mazingira ya kuja kujiajiri. Tukaangalia fursa ya kilimo, tukafanya kwenye kilimo, na uwezo kusema kwamba kuna changamoto sehemu fulani kama hujaingia kwenye hiyo sekta. Mimi nilipoingia kwenye sekta ya kilimo niliona changamoto zilikuwa vipi, lakini tulikaa pale tukatengeneza fursa nyingi sana kwa vijana wenzetu. Unaona eh? Kwa hiyo nini nataka nishauri kwa vijana wenzangu, wakati unaendelea na elimu yako ni lazima ufikirie, lazima ujiandae kisaikolojia kwamba napomaliza mwaka wangu wa tatu, napomaliza mwaka wangu wa tano, huko mtaani kuna wenzangu nyuma miaka 10 na miaka 15 nafikia kwenda kuajiriwa. Sasa na wewe kama utafikiria kwenye dhana hiyo, utaenda kuingia na wewe mwaka 11 kwenda kukaa mtaani. Lazima kila mmoja aangalie fursa. Tanzania kuna fursa nyingi sana. Sema huwa zinajificha, na fursa lazima uitafute. Usubiri fursa ikutafute wewe. Ukitafuta fursa utaipata. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana, tutafute fursa, tusitegemee fursa zitufate, tutafanikiwa tu.
Kuna vijana wa mtaani wanasema elimu ya mtaani ni nzuri kuliko elimu ya darasani. Kuna ukweli wowote kuhusu hilo?
Lazima uzicombine, lazima uziunganishe zote mbili, elimu ya darasani na elimu ya mtaani. Elimu ya darasani ina uzuri wake na elimu ya mtaani ina uzuri wake, lakini kila elimu ina mapungufu yake. Ukiwa na elimu ya mtaani bila kuwa na elimu ya darasani, kuna mapungufu yake ambayo itafika sehemu utagota tu. Kwa hiyo lazima hizi zote mbili tuweze kuziunganisha ili uweze kufaulu kwenye maisha.
Ulishawahi kupenda kuwa kiongozi?
Mimi nishapenda kuwa kiongozi na nimeanza tangu nikiwa sekondari, na kiuhalisia nilikuwa kiongozi hapo, nilipoenda chuoni nilikuwa kiongozi, lakini pia nilikuwa naangalia mimi babangu alikuwa kiongozi, mpambana kwenye siasa huko, na nikatamani kwamba haya ambayo alikuwa akirudi akinihadisia au akituhadisia, kwa nini na mimi nisije nikafanya. Kwa hiyo nikatamani ifike sehemu na mimi nije kusaidia au kusaidiana na jamii yangu. Na jamii yangu naongelea hapa ni jamii ya Tarime. Nije kusaidia jamii yangu ya Tarime ili tuweze kusogeza hili gurudumu. Maana tusiachie watu wachache. Lazima tushirikiane. Na unaposema swala la kiongozi, zipo nyanja mbalimbali kwenye swala la kiongozi. Maana kiongozi hata kwenye familia yako tu wewe ni kiongozi.
Ndio.
Ukiweza kumanage familia yako vizuri, tayari unasema wewe ni kiongozi bora. Na uongozi bora huwa unaanzia kwenye nini? Kwenye ngazi ya familia, sio sehemu nyingine. Kwa hiyo kama utashindwa kuongoza familia yako vizuri, na kipimo cha uongozi bora huwa unaanzia kwenye familia. Na ndio maana sasa hizi wasema bana, nataka kugombea sehemu fulani, umeoa? Umeolewa? Kwa hiyo kama umeolewa, kipimo chake kinaanzia pale, anaendesha vipi familia yake yeye na mume wake? Anaendesha vipi familia yake yeye na mke wake na watoto. Kwa hiyo uongozi bora unaanzia hapo. Na mimi nitamani kuwa hivyo, na kutamani huko ndio maana nikaoa ili nianze kwenye familia.
Okay. Kwani kiongozi anazaliwa au kiongozi anatengenezwa?
Sasa viko vitu vingi hapo. Kuna watu wanaamini kiongozi anazaliwa, kuna watu wanaamini kiongozi anatengenezwa, kuna watu wanaamini kiongozi ni bahati. Unaona eh? Sasa
Wewe unaamini kwenye nini hapo? Kati ya hivyo vitatu.
kiuhalisia kabisa mimi naamini kiongozi anatengenezwa.
Okay.
Kiongozi, kwa nini nasema kiongozi anatengenezwa? Ukisema kiongozi anazaliwa, kuna watu ambao sasa kusema familia ambazo tangu enzi za Mwalimu Nyerere walikuwa viongozi wazuri sana wazee wetu, lakini hawajatoa watoto ambao ni viongozi.
Wa design yao.
Kwa hiyo ukisema hawajajizaa. Kwa hiyo yaani tutamani tumuone kiongozi ambaye, lakini mkiangalia kuna viongozi ambao wamepita hapa katikati wazuri sana. Umeona eh? Ni kwa sababu gani? Wametengenezwa. Tukimuona mzee wetu Mzee Mkapa hayati, yeye huwezi kusema kwamba baba yake alikuwa mtu mkubwa sana, alitengenezwa. Unaona eh? Na wengine wote waliofuatia, wengi unakuta tunatengenezwa. Na ndio maana nataka niseme tu, si kwa ubaya, lakini Chama cha Mapinduzi huwa kinaandaa viongozi wake.
Na ndio maana nasema kwamba viongozi huwa wanatengenezwa.
Okay. Ukipata nafasi ya kuwa kiongozi, unadhani unaweza ukafanya nini kwenye jamii yako? Hususan jamii yako umesema ni Tarime. Pia hususan zaidi kwa vijana wa Tarime kwa sababu wewe bado ni kijana.
Yeah. Tarime, kiukweli hata viongozi ambao wapo, viongozi ambao wamepita, wamefanya mambo mazuri sana. Hatuwezi kuwabeza.
Ndio.
Kila awamu ambayo imepita na awamu ambayo ipo, kuna wanasema kuna alama ambao wanaacha. Uwezo kusema mtu amekaa miaka 5 asiache alama yoyote ni uongo. Na ndio maana hata Chama cha Mapinduzi huwa tunasema kwamba tunapeana vijiti. Ukikaa we mwenyewe miaka 20, 30, kuna sehemu unafika akili pia inachoka na mawazo pia yanafanya nini? Lakini sisi CCM huwa tunapeana miaka 5, na katiba ya Tanzania iko hivyo. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwamba inafika sehemu tunatoa pia uhuru kwa wale ambao wanaongozwa. Sasa huyu tumpumzishe, tumweke huyu atusaidie sehemu hii hapa. Na mimi kama Jackson Kangoe nikiangalia wilaya yetu ya Tarime naona ina fursa nyingi sana. Ina vyanzo vingi sana vya mapato. Kwa hiyo huwa natamani sana siku moja nije kuwa sehemu ya kuisemea wilaya yetu ya Tarime. Kwa sababu naona kwa mfano nataka kutoa mfano mmoja mzuri tu. Sisi hapa tunalima ndizi nyingi sana. Unaona? Lakini ndizi zote ambazo tunalima huwa zinafanya nini? Zinaondoka. Tunapeleka mikoa mingine. Kwa nini zisindikwe hapa na kufanyika vitu vingine hapa? Kwa maana nini? Tuko na kiwanda chetu hapa. Unaona? Huo ni mfano mmoja mdogo tu ambao nimefikiria, ambao vijana wakipata wanaweza wakasimamia wakafanya vizuri. Tusifikirie tu kwamba mabodaboda tu vitu gani hivyo. Na hiyo ni sehemu ya ajira ambayo inachukua sehemu kubwa sana ya vijana. Lakini kuna vitu ambavyo tunavitengeneza sisi hapa wenyewe, lakini vinaondoka, hatufaidiki navyo. Unaona? Kwa hiyo huo ni mfano mdogo ambao nimeufikiria.
Okay. Kwa mfano ikitokea Mungu akatengeneza njia ukawa kiongozi, nini kipaumbele chako kwa jamii yako hususan kwa vijana wa Tarime?
Asante. Mimi labda niwakumbushe, 2020 niliomba kugombea ubunge.
Ndio.
Nilikuwa na mipango yangu. Sababu kwenda kugombea una ridhaa ndani ya chama kugombea ubunge. Chama kikaridhia kwa maana ya wajumbe. Sababu sisi tuna utaratibu wetu wa kupata wagombea ndani ya chama. Kwanza unaanza, na ilifanyika hivyo. Viongozi kwa maana wajumbe ndani ya Tarime waliridhia kwa sauti moja kwamba nikawakilishe. Lakini pia sasa taratibu zetu sisi wanasema wanachama, baada ya hapo kuna ngazi zinapita kwa ajili ya kuangalia, na baadaye kwa maana ya viongozi wa juu wakaleta utaratibu wao na wakasema bana, ambaye atafaa kugombea kwa Tarime mjini akaletwa huyo, na sisi wote tulimuunga mkono, maana wote sisi tunafaa kuwa viongozi, na tukamuunga mkono, na mpaka sasa yeye ndio mbunge. Lakini hainizuii na haimzuii mtu yoyote kuja kugombea hapo baadaye. Maana yake ndio maana nasema kwamba kila baada ya miaka 5 kuna review, chama kina review bana, sasa je, tuendelee na huyu aliyopo au kuna wengine ambao wakaja ni wazuri zaidi. Kwa hiyo nikipata ridhaa, kama ninavyosema, Chama cha Mapinduzi kanipa ridhaa, nikawa mgombea na nikafanikiwa kushinda ndani ya Tarime mjini. Kuna vitu ambavyo mimi nilitamani viendelee kuwepo na viendelee kufanyika. Moja ndio kama hiyo nilikuwa nasema, ni lazima tuwe na vitu vyetu sisi hapa wenyewe. Kwa mfano, sisi tuna ardhi yetu ni nzuri sana. Tunapata misimu miwili ya mvua. Unaona? Hatuna haja hata kutumia mambo ya drip irrigation, sijui haya mambo. Mvua yenyewe tu ambayo tunaitegemea tu hii hapa inatosha kabisa kuweza kujiengage kwenye kilimo. Sasa pia bahati mbaya ni kwamba tunafanya kilimo si cha kisasa sana. Kwa ardhi nzuri tulionayo hatufanyi kilimo cha kisasa.
Kwa hiyo moja ambacho kitu nilikuwa nakifikiria ni lazima tujiingize kwenye kufanya kilimo cha kisasa ili tuweze kupata mazao mengi sana, lakini mazao tunayapata tusiyaondoe, tuyabakize hapa hapa. Tumebahatika pia kuwa nini, tuko mpakani. Fursa za kimpakani tuzitumie vizuri, tunazitumia kwa sehemu kubwa, lakini bado naona kuna mapungufu ambayo tunatakiwa tuendelee kuyatumia. Na sasa ukiangalia tuna hii East African Community, tungekuwa sehemu kubwa sana sisi kuangalia namna gani tunafaidika kama vijana wa Tarime. Kwa hiyo ambacho nakifikiria, hatutakuwa tayari kwa lolote tunalolifanya hapa au kwa fursa ambazo tunazipata hapa, basi tukaziacha zikaondoka kwenda sehemu nyingine. Tuna mgodi huko jirani yetu hapo kwa Tarime vijijini ambao ni wilaya ya Tarime. Kuna watu wanafaidika, lakini je, tunafaidika vipi kwa asilimia kubwa sisi kama watu wa Tarime? Tunasikia malalamiko hapa na pale, unaona eh? Lakini lazima tuangalie fursa ambazo tunazo hapa zisiondoke zikatuacha sisi tukiwa nini? Tukiwa maskini.
Okay, kwa sasa hivi Wanatarime wanakutazama na ndo jamii yako. Umesema wewe ni mtoto hapa hapa Tarime. Unawaambia nini? Hebu waambie kile ambacho unatamani kuambia kwa sasa wanakutazama.
Nashukuru. Mimi kwanza nitaka niwaambie, najua watu wa Tarime ni wachapa kazi na ni watu ambao wanajituma sana. Lazima ifike sehemu tuongeze juhudi ya kufanya kazi, lakini viongozi ambao tunao waendelee kutoa moral kwa vijana, wakina mama. Wakina mama wanajituma sana, wakina mama. Kwa waendelee kutoa moral kwa jamii ya Tarime ili endelee kufanya kazi vizuri sana. Ndio maana tunakuwa na viongozi. Kazi yao kubwa ni moja tu, kutoa moral kwa vijana wetu, wakina mama na wazee. Namna gani tunaweza tukashirikiana wote kwa ujumla wake kuweza kufanya kazi. Haya masuala ya kusema, maana imefika kipindi saa hizi hasa watu wengi sana ni vijana eh? Wanasema kuna swala ambalo limeibuka, wimbi la tunaita nini, uchawa. Uchawa unadidimiza sana nguvu kazi ya vijana. Unaona eh? Ni kama vile wasema watu wanaenda kubeti, ambao vinadidimiza sana nguvu kazi ya nini? Ya vijana. Kwa hiyo lazima tuondoe swala la uchawa. Tunauondoaje? Viongozi waache kupenda kushabikiwa sana na watu na kukumbatia vijana, kwa maana kumpa sijui kijana sijui shilingi 5,000 sijui 10,000, tunadumaza akili ya yule kijana. Hem, tutengeneze fursa. Yule kijana ambaye unaweza kumpa shilingi 5,000 10,000, kwa nini usimwangalie mechanism ambayo anaweza akasimama na akafanya jambo na likaweza kuendelea? Ili yule kijana baada ya miaka mitatu minne atakuwa na familia yake. Hawezi kuwa na familia afa akaendelea kuwa na uchawa tu. Familia itapotea. Maki atakuwa anatoka anaenda anakunywa pombe na nini, lakini familia yake je, inaishije? Unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo viongozi tusikubali kuendekeza swala linaloitwa uchawa.
Mtazamaji wa Tarime TV, ulikuwa na Madam Boke na tulikuwa na mazungumzo na Jackie. JACKSON KANGOE ndo huyu hapa, na nimependa amesema kwamba acheni uchawa vijana, tafuteni kazi za kufanya, na nyie viongozi ambao mnawafanya vijana kuwa machawa, basi angalia na kipaji gani, msupport, kama anaweza kufanya kazi basi mconnect na kazi nyingine. Asante kwa kuwa nasi, endelea kuangalia vipindi vingine kutoka hapa Tarime TV.